Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unanisimamia. Hii ni ahadi ambayo ulitoa wakati wa uchaguzi wa kakangu Elvis. Tulienda kuomba kula vijana na vijana hawa wakatusapoti, lakini walikuwa na lengo kwamba kupata jezi. Tukasema hayo mambo mengine ya Elvis tumpuzishe kwanza, ajipange pange. Kwa hiyo tukasema hii ahadi tuimalize. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa hilo. Lakini vile vile tulitoa ahadi kwa wa huku Butiama juu kwa dadangu Amina. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi kinapotoa ahadi, ile ahadi lazima tuitimize kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeelekezwa kama hamna uwezo wa kutimiza ahadi msiseme. Si umeelewa? Lakini hili tulisema tutalifanya. Changamoto tulizopitia, mambo Vingunguti ni mengi sana, ni mji wa moto mno. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Nawashukuru sana vijana wetu kwa uvumilivu ambao mliutoa. Na mwenyekiti kipindi kile wakati tunaenda kukabidhi bati kwa vijana wa bodaboda alitoa maelekezo kwamba wasipewe timu moja, bora tumalize timu zote. Na leo mwenyekiti tumetimiza maelekezo yako na mmechukua jezi. Ndugu zetu wapinzani wana kauli yao mbili, wanasema msiendekeze mambo ya mipira, yanapoteza muda. Nadhani mmesikia hiyo kitu hiyo, lakini tuwakumbushe historia ilivyo. Leo hii ukiizungumzia Senegal tunaijua kwa sababu ya mpira, na maisha ya familia za watu yameweza kubadilika kwa sababu ya nini? Ya mpira. Lakini tumeona juzi Mheshimiwa Rais ametoa ndege, amelipia hoteli South Africa kwa ajili ya nini? Timu yetu ya Simba Sports Club ili iweze kufika finali. Simba oye! Najua kaka Kablashi anaumia alafu hapendi mimi kuzungumzia habari hii. Kablashi, mimi timu yangu na Mungu FC naumia, lakini inabidi nivumilie. CCM oye! Kwa hiyo wachezaji wale wanakwenda South Africa kwa ndege ya kukodi ya Rais Samia. Lakini mmesikia goli la mama lile. Maana yake mfungaji anapata fedha, fedha inaboresha maisha ya familia yake. Leo unaponiambia Simba na Yanga zifye, sikuelewi. Hatuwezi watu wote kila siku tuwe kwenye siasa, hapana. Lazima kila mmoja na kipaji chake Mungu alichomjalia. Ombi langu kwa vijana, puuzeni kauli za wanasiasa hizi, chezeni mpira. Ukiwa na kipaji chako utatoka na Mungu atakubariki. Leo duniani hakuna mtu asiyemjua Sadio Mane. Sadio Mane, sawa? Sadio Mane huyu kajenga hospitali, kajenga barabara za lami, lakini kafuta umaskini kwenye familia yake. Lakini kila mwanadunia anajua kabisa kuna mchezaji anaitwa Sadio Mane. Kwa nini? Ni mpira. Endelezeni vipaji vyenu, puuzeni kauli za wanasiasa.
Kitu ambacho umekifanya tunaona siku ya leo. Awamu ya mwisho tulikutana mimi na wewe kwenye fainali pale kwa Vingunguti, lakini leo pia nimeona umekuja kusapoti vijana, umewapatia jezi.
Yeah.
Hii inaleta maana gani mheshimiwa?
Asante kwanza niwashukuru Mpenja TV kwa kuweza kuungana nasi. Leo kweli tuko na tukio hilo la vijana kukabidhi jezi ambazo tuliwaahidi kwenye mkutano wa hadhara na kipindi kile cha serikali ya mtaa uchaguzi ule. Na msisitizo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila ahadi tutakayoitoa ni lazima tuitimize. Lakini vile vile ni kuunga mkono juhudi zake. Unaona namna anavyojitoa, goli la mama leo Tanzania imeondoka kwa kichwa cha mwendazimu, lakini leo Tanzania inafanya kazi, inafanya vizuri kuanzia klabu za ndani, lakini vile vile na klabu timu ya taifa. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili na namna anavyojitoa. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake tuna jukumu la sisi kuendeleza vipaji, kwa sababu wale wachezaji wanaanzia huku chini. Kwa hiyo tunapowapa jezi na mipira manake wanaleta hamasa mpira, matokeo yake watakuja kupanda kufika kwenye ligi daraja ya kwanza.
Hii inaleta uhalisia kabisa kwamba wewe uangalie kitu gani cha kusapoti. Hata vijana ambao wako chini, wako mtaani, wanataka kutimiza ndoto zao, wewe unawasapoti kwa kuwapatia kile kitu ambacho wanahitaji.
Asante kwa swali zuri. Kwanza bahati nzuri mimi mwenyewe ni mwanasoka. Nilishacheza mpira, kwa hiyo najua. Na nilibahatika kwenda nchi kama mbili kwa sababu ya mpira. Nilikuwa sijui Msumbiji, nilikuwa sijui Msumbiji, nilikuwa sijui Zambia na vile vile nilikuwa sijui Zimbabwe, nchi kama tatu.
Uamuzi ulikuwa unakichafua.
Lakini kote huko nilikwenda kwa sababu ya mpira na timu ya shule. Kwa hiyo ninavyoona vijana kama hawa sasa, na mimi natamani nao wafike Wafike juu kama walivyofika wengine. Lakini nimezungumzia mafanikio aliyopata kama mchezaji Sadio Mane. Ni bilionea hivi sasa duniani, lakini ukiangalia akatokea katika familia ya kimaskini. Na mpira hawachezi watoto wa kibepari wala hawachezi watoto wa mboga nane. Kwa hiyo tukasema tuweze kuwa support. Na nimshukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Butiama dadangu Amina, ambaye yeye ndio aliwaratibu wa vijana. Kwa hiyo baadaye wakaja na maombi yao ya jezi, tumeweza kuwa support. Kwa hiyo
La mwisho umezungumza pale kuhusiana na Rais Samia kutoa ndege kwa mnyama Simba. Nataka useme chochote kuelekea mchezo huu ambao mnyama Simba yupo kibaruani siku ya Jumapili.
Kwanza Simba niwapongeze kwa kufika nusu fainali, lakini vile vile niwatakie kila la heri. Tuliangalia ile mechi ya juzi, na kama si mvua manake Simba ungefunga goli nyingi sana. Lakini hata ukiangalia ile goli la mwisho ni kwamba inaonyesha walilikosa, inaonyesha kabisa jamaa wanafungika sana. Kwa hiyo hata hii mechi ya South Africa sina wasiwasi kabisa na ushindi. Na bahati nzuri tumeongea na ndugu zetu ambao wako South Africa, watajitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanaenda kuisupport timu ya Simba. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na nimpongeze Mheshimiwa Rais kutoa ndege, lakini kutoa hoteli. Ni rais wa mfano katika marais watano waliopita. Yaani Dr. Samia ameonyesha kabisa yeye ni mwanasoka. Maana tulipotokea marais wanalalamika kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Lakini je, wewe kama rais unaonyesha juhudi gani tutoke pale kwenye kichwa cha mwendawazimu tupige hatua za kimaendeleo? Kwa hiyo Rais Samia ameonyesha kabisa ameliona tatizo, na tatizo lilikuwa ni hamasa. Leo kuweka hamasa, kuweka goli la mama, matokeo yake mpira wa Tanzania umepanda juu. Na leo kwenye 10 bora Tanzania na sisi tunaingia Afrika kwamba tuna timu nzuri. Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana, lakini lolote la mwisho ambalo unataka kumalizia?
La mwisho ni kwamba kuwasisitiza tu vijana kwamba tupo kuelekea kwenye uchaguzi, tusiadaike na jambo lolote. Nchi yetu ni ya amani na ya utulivu, lakini tumeona miaka 4 ya kazi ambazo alizozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama meya wa jiji unatakiwa unipatie masaa kama 10 nizungumze na media, nichambue miradi gani kapeleka ndani ya kata gani na kata nyingine, toa tu mwavuli. Umeona? Yaani nitakufungulia ile miradi yote ambayo ameifanya. Kwa sababu kwa kata ya Vingunguti ni kata ambayo iko inajulikana ya watu ovyo ovyo. Ni kata ambayo iko inajulikana kata imechoka. Lakini leo Vingunguti ni destination ya wageni kuja hapa. Kwa nini? Tuna miradi mikubwa, heshima waliotupa ni kubwa sana. Kwa mfano utaiona hii barabara asili yake zamani ilikuwa ni mashimo matupu. Hii barabara ya Machinjioni kuelekea barabara kubwa. Lakini leo ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunaangalia barabara zilivyokuwa nzuri na zina taa za barabarani. Lakini mwisho wa mwezi tunatarajia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kakaangu Mohamed Mchengerwa anakuja kuzindua soko la kisasa. Soko la kisasa ambalo linatazamana na machinjio yetu ya Vingunguti. Kwa hiyo unaona kazi zilizofanyika ni kubwa sana, tunampongeza na tunamshukuru kwa hilo.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.